Sisi ni kumwambia William Ruto, alituambia na kama Nairobi alitufungulia chata kama chata tatu, na hakuna hata chata moja. Sisi kama watu wa jiji ni kwamba tumeona unga zinalipuka kila siku. Hizo ziwa ni kwamba tunalipia kodi, na tungetaka kuona ziwa zikiwa expanded ili ziwa iweze kupeleka water waste. Ile jambo lingine ni kwamba tulikuwa na mpango wa kusiaga takataka Nairobi. Takataka siku ya leo William Ruto akiwa na Sakaja wamekwenda kule kunaitwa Ngana, huko ndio wameenda kutafuta mtu wa kubeba takataka. Saa zile tuna watu wa kubeba takataka Nairobi, watu wana maroli zao, wanataka kuzima mwanabiashara mdogo wa mji wa Nairobi, wakatafuta mtu kutoka Ghana wamlete afanye kazi ya kubeba takataka. Ile kitu tungewauliza ni kwamba Sakaja na William Ruto, kazi ya kubeba takataka kwanza mlipe wale watu wanabeba takataka, kwa sababu mumewanyang'anya pesa zao. Mkishawalipa murudi muwapatie kandarasi, na mmetia kidole, mumekuwa na joint venture. Sisi tungetaka kuona vitu faragha zikitendeka, na tungetaka kuuliza hiyo kampuni ya Ngana, niwaambie inataka kulipwa kila tani ya takataka 6,000. Hiyo lori ikibeba 30 tons one trip inaenda na 180,000. Inalipwa pesa mingi kuliko lori ya kwenda na mzigo Mombasa. Tunasema hiyo ni ukora, na mjue ni pesa zenu. Kandarasi izimwe, na kama haitazimwa hata mkipeana tutaipeleka kwa mahakama tuivujirie. Mpaka kusiaga takataka. Hatutaki watu wa kuletewa watu wageni wa kubeba takataka. Tunatoa mfadhili, takataka zisiagwe ili takataka siondoke kwa masoko, takataka siondoke kwa mitaa, na takataka hata siondoke kwa manyumba. Ama mngetakaje wa Nairobi? Ile jambo lingine ningetaka kuambia, tumejenga hospitali kubwa kama hapa Kariobangi, inaitwa Margaret Kenyatta. Hiyo hospitali tukaipeana na Uhuru kwa KNH. Sakaja amerudi akaja akaitoa kwa KNH akairudisha county, na sasa imeanguka, imelala chini. Tungesema hatutaki uongozi wa aina hiyo, tungeuliza Sakaja, rudisha hospitali KNH iendelee kutupatia matibabu. Na ile ingine ni kwamba kila mahospitali zetu ni kwamba tungehitaji ziwe na madawa ili wamama hata mahali wanaendaga pale wanaendaga kujisaidia kupata watoto, wacha mahospitali zote ziwe na madawa na kuwe na utibabu wa kutosha, ili mama akienda pale kujifungua anajifungua kiusafi, lakini na mahali safi. Kwa hivyo tungeuliza uzembe ulioko ni kwamba tungeuliza gavana, kwa muda mdogo umebaki, tukubali kurekebisha na uweke Nairobi kwa barabara. Ile ujumbe wa mwisho nitawaambia wenzangu ni kwamba tumekuwa na tabia mbaya ya kumaliza watu wanaitwa biashara dogo. Watu wale tunasema watu wa Mearero. Watu wa Mearero tunawapiga waende wapi? Sasa umesikia Riggy G amewaambia soko inaitwa ya Tsunami imepewa notice iondoke. Soko ya inaitwa Nyayo Market wamepewa notice. Watu wanaitwa Gikomba wamepewa notice. Hawa watu mpaka kule kunaitwa Sete Cotton watu wanapewa notice waondoke. Mimi nauliza mtu anaitwa Sakaja na mtu anaitwa William, hizi kura mnapiga nyundo, mtahitaji wakati mnahitaji kura za uchaguzi. Ile jambo tungetaka kuambia ni kwamba wewe William Ruto, wewe ulituhakikishia kwamba serikali yako haitakuwa serikali ya ubomoaji, lakini leo tunaona mkulima mdogo ule ulituambia bottom up. Si ama hakutuambia bottom up? Alituambia atakutoa mavubini akuwekelea kwa meza. Sasa ukimaliza mama boga, umalize boda boda, umalize beba beba, utamaliza hao watu wataishi maisha wapi? Ile jambo la mwisho nikukuuliza, ukiwapigia nyundo kila siku biashara dogo dogo, huyo mama atalipa nyumba tena na nini? Atasomesha na nini? Na hakuna option unawapea, unawapiga kama hawa ni nyoka waondoke. Tunakuuliza ndugu yangu William, wewe kuwa na roho ya utu na uwe binadamu ambaye ana utu ndani yake. Wale watu wengine umebomolea kule kwetu, Umewapomolea, hata dururu haukuwalipa, ile dururu inaitwa ya ridhaa, hata shilingi moja. Mahakama imepea verdict ikakwambia uwalipe pesa yao, mpaka leo hata dururu hakuna mtu amelipwa. Tumeona hiyo mashamba yote. Wewe umeenda kiwanja yetu ya Kamkunji, kiwanja ile inaitwa historic ground, umepokonya wananchi, sasa unajenga manyumba yako. Umeenda kiwanja inaitwa Shauri Moyo Playground, umepokonya vijana kiwanja ya mpira, sasa unajaza manyumba yako. Tutakula manyumba yako ama tutahama tuende wapi? Wewe ndugu yangu, hata kitu inaitwa public participation, huwezi kuona watu wa Kenya kama watu wa Nairobi ni watu wa kuanza kuketi nao chini, uwaulize tuende barabara hii ama tusiende. Kule kwingine kule uliambia watu ukawatanganya ate kule buffer zone ate za maji. Sasa umerudisha nyumba zako za affordable housing, uwauzie hizi manyumba. Ni kama wale watu ulifukuza ni Waganda ama Wasomali. Huyu mtu kweli mnamwambia tena mpatie two term ama ni one term? Ni one term. Tuseme harambee, harambee. Mimi nauliza serikali ya Gachagua, serikali inakuja ya muungano, mkumbuke Nairobi, na Nairobi muhakikishe kwamba mutainyorosha, muirudishe laini, kwa sababu siku ya leo hakuna mtu ana haja na hawa wakulima wadogo, na hawa wakulima wadogo isije ikawa kazi yao ni kuwa tu hawa vifaranga ya kupiga kura. Wakimaliza kupiga kura wanapigwa mateke. Tungetaka heshima kwao na tungeuliza kazi namna hii, kwa sababu Nairobi tukifanya miradi na county, hii county hailipi dururu, hailipi wale watu wanaitwa supplier, hailipi wale watu wanaitwa contractors, serikali kuu vile vile hailipi. Sasa mkinyonga watu muamalize, wawe kila siku ni kupigwa nyondo na maauctioneer kwa sababu ya kutolipa madeni. Wao watu wetu wataenda dunia gani? Ningetaka nifikishe hapo, lakini nakuambia tukifungua failo ya Nairobi ni failo itaenda page 200. Ili nichukue nafasi hii ni introduce viongozi wale wengine waseme jambo moja, tuende pamoja. Harambee! Wacha nimwaitie mbunge wa Embakasi Central, Major Dong.
Asanti Mheshimiwa Gakuya.